Shabani Matwebe. Jina langu maarufu kabisa huko ni mtoto wa mkulima. Hapa ni wilayani na leo nilikuja kwa kusudia kuchukua fomu, lakini kwa sababu zisioeleweka ambazo naona ziko nje ya uwezo wangu, katibu amekataa kunipa fomu. Amekataa kunipa fomu kwa kutumia vigezo vingi, lakini kwa pamoja niweze kusema tu kwamba hii figisu najua muda mrefu. Nadhani kama mnaona kuna polisi hapa, kuna nini, hizo zote ni vita ambazo zinanikusudia mimi, na hizo zote ni mbinu za kiuchaguzi. Mimi bado nachukulia hii kama challenge na bado sijakata tamaa. Imani yangu inanipa kwamba kama kweli Mungu amepanga tugombee jimbo hili tutagombea, na kama Mungu amepanga niwe mbunge nitakuwa, wala sina sababu ya kuogopa. Lakini niwaambie challenge ambayo nakutana nayo hapa, hii sio mara ya kwanza, kwa sababu nishaikuja huku nikaekwa ndani, na hata hapa nadhani pale nini katibu alikuwa anataka kuamrisha polisi tena waniweke ndani, na kama mnavyoona wako around office. Yote hayo ni mazingira ya kunitisha, na mimi siogopi kwenye jambo hili la ubunge, ama kufa ama kupona, mimi lazima nigombee kwa sababu ni haki yangu. Mimi nimeanza kugombea kabla ya Mchengerwa. Mimi nimekuja hapa na tafuta ubunge toka mwaka 2012. Mchengerwa amekuja 2015. Tumegombea 2015 wote, tumegombea 2020 wote, na hii nilikuwa nagombea ni mara ya tatu. Kwa hiyo kuonekana na kashikashi na shuruba kama hizi, naweza nikasema ni challenge za kisiasa. Kwa hiyo acha nipokee kwanza hii situation ya kuonyesha kwamba nimenyimwa fomu, ili ionekane kwamba huenda kuna mtu mmoja peke yake anataka apite bila mtu mwingine kushindana naye. Lakini acha tuone, tutafika mwisho. Asante.